Sports Chamber.
Moja kati ya chimbo ambayo tunakutana kila siku kwa ajili ya kukusogezea zile stori zote za michezo na burudani, hususan kitaifa, kimataifa, lakini pia bila kusahau bara la Afrika. Call by the name, mimi naitwa Super Duper Commentator, nikihakikisha na kusogezea zile stori zote za michezo na burudani. Sasa leo tukianzia taarifa za nyumbani, nazungumzia nchini Tanzania moja kwa moja tuelekee katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo beki kisiki wa Yanga Kevin Patrick Yondan ametoa ushauri kwa mabosi wa klabu ya Yanga mara baada ya kuambia kwamba sasa hivi katika tetesi za usajili wanatakiwa kufanya usajili ambao wenye mantiki na ambao unaleta changamoto sana katika klabu ya Yanga ili kuweza kuja kusaidia wachezaji ambao watasajiliwa waje kusaidia timu na klabu kwa ujumla ili kuweza kupata matokeo chanya katika kila mechi. Sasa Yondan ameweza kukaa na mabosi wake kuwashauri ili waweze kufanya usajili mkubwa zaidi na usajili wenye tija katika klabu ya Yanga. Sasa wachezaji ambao alifanikiwa kuwataja kwamba hawa wachezaji wakisajiliwa na Yanga, Yanga inaweza ikaja kuleta matokeo mazuri sana. Azungumzia katika klabu bingwa Aisa FA ama katika ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Alimtaja mchezaji mmoja ambaye alishapita katika klabu ya Yanga, na mzungumzia mshambuliaji hatari sana Heritier Makambo, mmoja kati ya watu ambao wametaja na Kevin Patrick Yondan kusajiliwa katika dirisha hili la usajili, ambayo huyo ametaja na Kevin Patrick Yondan. Lakini pia tukihamia katika stori ya pili, tuelekee katika wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kiungo mshambuliaji kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Hassan Dilunga HD, tayari ameshawaaga mabosi wake kwamba tunajua kwamba Dilunga msimu huu ndo anamaliza mkataba wake kandarasi na wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa ameweza kuongea na kusema kwamba yeye anatarajia na anaamini kwamba wakala wake atafanya harakati nyingi sana za kuweza yeye kutimiza ndoto zake za kwenda kucheza nje ya nchi ya Tanzania, ambapo anataka kwenda kushindana sasa nje ya nchi. Sasa tutajua mengi sana kuhusiana na Hassan Dilunga, ambapo taarifa zingine zitavotoka kwamba Hassan Dilunga je, tayari ameshapata timu katika nchi za nje au vipi, anaendelea na kandarasi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Haya na mengine mengi tutajua hapo baadaye, ambapo taarifa zingine ambazo zitatoka. Lakini jua sasa kwamba Hassan Dilunga mkataba wake na Simba unakwenda kumalizika, lakini yeye ndoto zake kwenda kuchezea nje. Sasa je, atasaini tena Simba ama ataenda kwenda kucheza nje? Sasa hayo tusubiri. Lakini tukielekea moja kwa moja katika barani Ulaya, ni kuhusiana na rais wa shirikisho la mpira nchini Spain ametangaza rasmi timu zote kuanza mazoezi, lakini Real Madrid tayari ameshaanza mazoezi rasmi ya kujiandaa na La Liga, ambapo tunaona La Liga ilisimama na lakini sasa hivi timu zote zimerejea rasmi kuanza mazoezi ili kuendelea na ligi ya La Liga. Na hiyo ilikuwa story ya tatu na ya mwisho kupitia Sport Chamber ya Moro Online Media. Call by the name, naitwa Super Duper Commentator, nikihakikisha na kuletea zile story zote za michezo na burudani ambazo zina happen kitaifa, kimataifa, lakini pia bila kusahau bara la Afrika. Endelea kuifuatilia Moro Online Media kwa sababu kuna habari nyingi za uhakika na za kuburudisha zaidi.
Sports Chamber.